Amri zangu muda wote wa mchezo, jilindeni ninyi wenyewe muda wote wa mchezo. Kuna maswali? Touch glove.
Second out of the ring.
Yeye anajiita kwamba huyu ni mwana wa Ertugrul Bey. Kwa acha tuone kile ambacho anatokea. Je, ana uwezo wa kuchomoa upanga? Na hapa upanga wake ni mikono. Kwa utaangalia na wale mabondia wote ambao ni wawili ambao ni wakali sana kiukweli. Kwa wale ambao wanafuatilia, Leila Macho, unaweza kutueleza kuhusiana na Aman Suleiman, uwezo wake ni upi hasa anapokuwa ulingoni?
Kuhusiana na Amani ni bondia fulani ambayo ni mwepesi sana. Sijajua ametrain vipi safari hii, lakini ni mwepesi sana na in out nzuri, lakini pia ana maisa, ana combination nzuri. Kwa kiufupi ana full package. Ni mambo tu madogo madogo ambayo yana uwezekano wa kufanywa marekebisho. Lakini pia ni bondia muhimu, unaona kama hivyo ni mwepesi kwenye kutoka, kwa hiyo anapopiga ngumi anakuwa, yani mpinzani akipiga ngumi yake ni mwepesi sana kuiona.
Haya, tuone kile kinavyokwenda. Kimwangalia miongoni pia mwa kitu ambacho alichonacho Said Saidy ni pamoja na utulivu, na yeye pia ana uharaka kwenye matukio. Kwa hiyo pengine unaweza tukashuhudia pambano zuri sana kama unavyoona hapo. Said Saidy ni mzuri kwenye kukwepa, lakini ana uharaka wa kufanya mambo, lakini anakutana na upinzani mkali kutoka kwa Amani Suleiman ambaye na yeye pia anatumia jab vizuri, lakini ukiangalia pia footwork yake iko sawa sawa, jab yake inaenda. Kwa hiyo moja kati ya pambano zuri sana ambao tunalishuhudia sasa. Ishafika ni jioni, ni jioni ya leo. Tumeanza mchana, kwa sasa ishafika jioni.
Naam.
Ni moja kati ya kitu kizuri mpaka hivi sasa kinachoonekana, utulivu na kila mmoja akiwa anamwangalia mwenzie kwa umakini, macho kwenye sura.
Naam.
Koko Mwitu anajaribu kwenda, ana in ana out kidogo, lakini ana in anajaribu kwenda kufanya kile kinachohitajika na kutoka kwa uharaka. Bila shaka anajua kwamba huyu Amani Suleiman pia si bondia mchekea, miongoni mwa bondia wazuri tulionao. Haya, right ile ambayo ameikwepa ni mzuri pia kwenye kutambua jabu hiyo ambayo pia anajaribu kumchagiza nayo. Koko Mwitu ni huyo ambaye nimekuambia ana udevu, sio uchebe huu.
Udevu wa Al-Qaeda.
Na wakati wa nanili
Wow.
amekutana nayo hiyo. Koko Mwitu amekutana nayo nzuri sana kutoka kwa
Wow.
Amani Suleiman, kitu ambacho kinafanyika kwa hivi sasa. Anajaribu kwenda naye kwenye face off. Amani Suleiman alimwambia, bwana wewe usijidaie huo uchebe wako, hauna lolote, utanieleza ndani ya ulingo.
Ntaning'inia.
Ndo kitu ambacho tunajaribu kukitafuta hapa. Anatembea, anaenda, anajaribu kutengeneza engo, lakini jab yake haitulii kwa upande wa Amani Suleiman. Jaribu kuendelea kumtafuta Said Said. Said anajaribu kuingia ndani, lakini bado hajamfikia kwa asilimia kubwa sana, wote wakiwa wamefurahi kwenye raundi ya kwanza.
Round ya kwanza imemalizika kati ya
Naam.
Leila,
Amani Selemani kutokea red corner, huku Said Saidy kutokea blue corner.
Kitu ambacho kwanza nakipenda sana katika mchezo wa Amani, muda wote huwa anatabasamu, lakini pia ni bondia fulani ambaye hapani KO, yani anapenda ngumi ladha.
Kumbuka hili ni tamasha la boxing baada ya kima cha muda mrefu. Azam TV wamekata kiu ya Watanzania kwa kushirikiana vyema na Peak Time, Bongo Boxing Safari, Robbie One Farmers dhidi ya Said Saidy kutokea kule Tanga, Tanzania.
Na mwenyewe anasema napenda ngumi ladha. Kwa hiyo yani anapenda apige vile anavyotaka yeye, ili mradi alete ladha kwa mashabiki. Inapelekea pambano kuwa zuri zaidi kutokana na namna yao wanavyocheza.
Second out of the ring.
Lakini huyu Saidi na nani Sazpo ya Amani inampa sana ugumu kwenye kucheza.
Second out of the ring.
Yani kila anapotaka kushambulia Amani anakuwa mwepesi, kashatoka.
Round ya pili.
Kwa hiyo ingekuwa Amani hana ule uharaka wa kutoka kushambulia na kutoka, kushambulia na kutoka, huenda na yeye power na punch zake zingekuwa zinafika mara nyingi kwenye mwili wa Amani.
stance inaweza ikawa ni changamoto ambayo anakutana nayo Koko Mwitu, lakini bado naendelea hapo kujaribu kwenda anataka kumpa pressure, lakini bado Amani anamwambia bwana, sio wakati huu. Koko Mwitu ameenda kwenye kima cha chini kabisa, uvunguni kule, kuna tafuta nini, lakini bado narudi akikaa sawa sawa. Fundi na umakini, Amani Suleiman anaenda nao, jab nzuri, anapiga hesabu zake sawa sawa, akiwa anatafuta sura ya Koko Mwitu au Said Said. Said Said hapa bila shaka mitaa ya Tanga wanamwangalia na kumfuatilia akisema bwana, hebu tuwakilishe vizuri.
Oh wow.
Said mzuri sana kwenye kutembea, anatembea vizuri, anapiga 1-2 anatoka. Kwa upande wa Amani Suleiman, anapiga 1-2 anatoka akiwa anamtafuta Said Said na anapewa mtihani mgumu, amejaribu kupeleka pakati kupitia left hand yake, lakini bado amepeleka right, amekutana nayo. Makini unaendelea kuonekana kwa wabondia wote wawili.
Lakini pia kuna kitu nimekiona kwa nani, Saidi. Saidi yeye ni mfupi, anaingia kushambulia hana gadi. Hilo ni tatizo. Yaani mara chache anakuwa anakumbuka, lakini mpaka aguswe yani ndo anakumbuka, lakini mara nyingi akiingia kupiga anashusha mikono yote kama ilivyokuwa kwa Torres. Anashusha mikono yote. Kwa hiyo yani kama atajikwa kona yake itaona hilo, unaona kama hapo alikuwa anapiga kaacha kidevu wazi, Amani kwa tumia opportunity hiyo kumpiga. Na kingine ninachokiona hapa ambacho nimekipenda kwa Amani ni anatumia urefu wake vizuri, habonyei sana. Anakuwa kasimama, kwa hiyo ana uwezo anamuona vizuri mpinzani wake. Kwa hiyo Saidi inakuwa inampa changamoto kusogea kumshambulia Amani kutokana na Amani anatumia vizuri urefu wake.
Koko Mbuto amejaribu kwenda pale na 1-2 lakini zimeishia kwenye mwili tu, na Amani Suleiman anaenda vizuri mpaka hivi sasa, pia jaribu kumtafuta, piga in out, piga combination, jabu inaenda vizuri, footwork pia kwa wabondia wote wawili wakiwa wanaenda sawa sawa, ampi nafasi Amani, ampi nafasi kabisa Said kwa kile ambacho anataka kukifanya. Unarekebisha nywele hapa, sio wakati wake huu, subiri kwanza. Piga jab lakini ameenda kukubali tena. Amani ameenda naye tena, Amani ameenda kuunganisha.
Wow. Hapa kati kidevu. Left hook hiyo nyingine.
Anamwangalia vizuri sana, akimtazama. Round ya pili imekamilika, anamwambia wewe, usifanye hivyo, marufuku, kengele kigonga, unatakiwa usimame mdogo, nitakukata alama.
Round ya pili imemalizika. Round ya pili imemalizika kati ya Amani Selemani red corner dhidi ya Said Said blue corner.
Referee wa pambano hili amekuwa kali kweli kweli kumueleza kile ambacho kinahitajika referee Mohamed Mgaza ambaye anasimamia pambano hili. Tazama mambo jinsi yalivyoenda. Koko alienda akarudi nyuma kidogo, lakini jab ya Amani Suleiman ni nzuri sana.
Kumbuka hii ni Dar Boxing Derby, tamasha la boxing mchana huu wa leo 26 hadi kuelekea usiku wa leo tarehe 26 ya mwezi
Ukiangalia Koko, tunasema zile punch zake ni kama zinaelea elea, akatengeneza angle kwenye upande mwingine akarudi, hiyo hapo
Na
wa 7 2025.
akakutana na left clean punch ambayo ilienda, lakini akamwambia hapana, hamna lolote, hebu ngoja nisawazishe nywele.
Kupitia Azam TV tupo katika viwanja hivi vya Leaders, ambako Creative B, Euromax, mabasi ya Luwezo, Rodwell Farmers, PK Farmers, Zinga wameshirikiana vyema kabisa na Petan.
Lakini bado wakaenda tena tafutana, hiyo hapo kuelekea raundi ya kwanza ikiwa inakamilika, kwambia wewe usimpige mtu round ikiwa imekamilika, unaweza ukakatwa alama.
Second out of the ring.
kwa sababu unakuwa mara nyingine inakuwa ni ile pressurize ya mechi, unakuwa usikii, yani ile punch mbadilishano punch nyingine unakuwa kengele imegongwa lakini yani unaisikia lakini kama uisikii.
Second out of the ring. Round ya tatu.
Raundi ya tatu hii tuone mambo yatakavyokwenda. Wanaendelea, Amani Suleiman anaendelea kumtafuta Koko Mbutu, namna ambayo anaitafuta kutumia right yake, jabu yake imekuwa nzuri sana, akiitumia pia left hand yake vizuri kwa upande wa Amani Suleiman, ikimpa mtihani mzito kwa upande wa Said Said. Kila akija anajaribu
Anastopishwa na hizo combination tatu.
hakika
Kingine nimekiona kwamba Amani amemzidi power Said Saidy. Kwa hiyo power ngumi yake akimpiga Saidi inakuwa ina matokeo chanya kuliko ya Saidi ikifika kwenye mwili wa Amani. Yani inabidi Saidi yani sio nisemeje, yani aweke hayo, anacheza sana manuva ili aweze kupata nafasi ya kuingia kucheza ngumi zake, aidha apige kwenye bode au iweze kufika kwenye kichwa cha Amani, kwa sababu yeye ni mfupi kwa kiasi, na kama hivyo anampa nafasi Amani ya kucheza, inakuwa ni ngumu sana yeye kuingia kushambulia. Unaona kama hapa amemsogelea karibu, imekuwa rahisi kufikisha panchi zake kwenye uso wa Amani.
jab nzuri sana ambayo Amani anayo, lakini vile vile amekuwa na wakati mzuri wa kumsoma Koko Mbutu kitu gani ambacho anataka kukifanya, akijaribu kucounter hizo punch kila akienda kama hivyo. Wanaendelea kusomana, Amani kama ameinama kidogo kwa ajili ya kuangalia namna gani anaweza akafikisha kwenye target punch zake kama hivyo. Jab jab kwenye mikono yote, akienda nayo akisindikiza, hiyo hapo nzuri.
Wow.
Haya, Said Said bila shaka kukutana na wakati mgumu, lakini vile vile Amani Namwangalia kwa umakini sana, ukitazama muangalia kwa umakini kwamba hapa anapaswa kufanya nini, akitengeneza engo. Footwork ya Amani Suleiman, ana footwork nzuri sana ukiangalia kwa namna ambavyo anakimbia kwenye matukio ndani ya ring, kwa namna ambavyo amekuwa akimpa pengine changamoto pia. Kwa kuna wakati anapiga ile kwenye blind side, eneo ambayo punch inatokea pasi kuiona inakuja kwa wakati gani.
Naam.
Bila kama hapo ataka kumuibia hiyo hiyo hapo, body punch akipanda kwa juu akimtafuta, kwambia twende, agonga kidogo, cheers hiyo.
Wow. Oh. Hichi ndo kile nilichokipenda na nilichokuwa nimekisema mwanzo kwamba Amani anapenda mchezo wa yani ladha, anakwambia mwenyewe boxing ladha. Kwa hiyo yani wameshambuliana vizuri lakini bado wamepeana tano. Ingekuwa mwingine hapo angekataa labda hiyo tano.
Haya,
Raundi ya tatu imemalizika.
raundi ya tatu imekamilika, lakini maswali ni magumu sana ambayo anapatiwa Said Said.
Kiwashe kati ya Amani Selemani red corner dhidi ya Said Said blue corner.
Ukitazama hapo mambo jinsi yalivyokwenda, hiyo hapo akutana na right hand ambayo ilitua penyewe, lakini akutana na jab nyingine ambayo ikaenda moja kwa moja katikati ya sura kwenye eneo la
Hii ni vita ya Tanga dhidi ya Magomeni. Kumbuka hili ni pambano la raundi 4,
Wow.
pua ile,
Naam.
miongoni mwa mapambano ambayo linatupeleka hadi usiku wa leo, huku akingojelewa
lakini akutana hiyo hapo kama akageresha hivi kwa upande, nilikuwa sijui kama kwenye ngumi kumbe unaweza ukatishia kushoto ukatupa kulia.
Alikuwa amekusudia ipige left hook.
kati ya mapambano ya Visasi Ibrahim Class
Lakini ikawa haijafika kwenye target.
Speed nzuri
Seshaka dhidi ya Nasib Ramadhani, Karim Mandonga dhidi ya Shaban Koneka, Stumai Muki dhidi ya Sara Alex.
alionayo Amani Suleiman kwa wakati huu, lakini vile vile amekuwa anakutana nayo wakati mgumu sana Said Said kwa kile ambacho mpaka hivi sasa
Naam, by the way, Amani pia ni zao la amateur. Kwa hiyo ndio maana unaona hata uchezaji wake, speed ya mikono, kuingia kutoka vipi, yeye huwa haraka ule unakuwa mwingi.
target
Ni zao la amateur. Kwa hiyo bado yupo anacheza pro amateur, anacheza amateur, anacheza na professional.
combination nzuri sana ambazo anaanza nazo Amani.
Unaona kama hivyo, wow.
Koko anamwambia hakuna kitu wewe usinu. Haya, bado anajaribu kudidimia pale Said Said, kumtafuta kumuinda kama anakuwa mawindoni hivi kama chui mwenye njaa, lakini bado anasogezwa mbali. Anatumia jab yake Amani Suleiman, kaiguza kidogo sura, amekutana nayo pia counter nzuri ambayo ameipiga Said Said. Haya,
Mimi nafikiri Saidi angepandisha tu mikono kwa sababu hiyo ni hatari sana kwa upande wake kwa sababu mwenzake mrefu. Unaona kama hivyo?
Said nzuri sana ameenda nayo kwenye combination nzuri, alianzia kwenye body punch akapanda mpaka juu kumchambua chambua.
Naam.
Naam,
Kwa unaona kama hapo anapokuwa anafanya hivyo, hiyo ni hatari kwa upande wake. Yeye ni mfupi, mwenzake mrefu. Kwa hiyo muda wote inabidi uwe na gadi yako uone. Ili mradi mwenza yule nani, I mean Amani akishambulia ngumi zake kama hizo combination inakuwa unaona, oh, underbelt.
kuna ilikuwa ni underbelt, nasema mapigwa chini ya eneo la mkanda ambao si ruhusa, kwa ndo kitu ambacho mmoja anamwambia bwana, vipi uko sawa sawa?
Ni underbelt.
Lakini haikuwa ya kukusudia bila shaka yote. Tukiona huyo hapo ni Amani Suleiman, huyo hapo ni Amani Suleiman. Hapo ndio mambo alivyokwenda, ilikuwaje? Akampiga kwani kwenye underbelt.
Oh, kweli.
Maumivu makali, inabidi atulie kidogo, napewa sekunde kadhaa kwa ajili ya kurecover na ukae sawa sawa.
Naam.
Mwamuzi anakuja kuuliza vipi kwa wakati huu, uko vizuri bwana? Ya, kwa wakati huu niko sawa sawa, naweza nikarejea. Na kuwa tu sheria kama hivyo, ukitandikwa ikiwa ni kwenye underbelt, dakika ambazo zinatengwa kwa pembeni ni ndani ya dakika 5. Kwa kama ukirecover kabla ya hapo sawa sawa, ila ni dakika 5 ambazo zinakuwa zimewekwa kando.
Naam.
Haya, kwa Mwitu tena amekutana nayo na straight punch ambayo ameipiga, anaitafuta tena, amekutana na left kama left huku ambayo anaitafuta, amekutafuta kwa mtengeneza engo Amani Suleiman. Kitu ambacho anakifanya ni kama kumtishia na ana dash kushoto, anapiga kulia. Oh, nzuri. Huyu hapa una enjoy mchezo. Said Said ni kama anajaribu kujitahidi we kufanya kile ambacho kinahitajika, lakini maarifa ya Amani Suleiman pia amekuwa katika wakati mzuri kwa wakati huu. Angalia namna anavyokwenda.
Yaani Amani amekuwa amemzidi maarifa kwa namna fulani. Lakini pia inampa sana yani ugumu, yani kwanza yani vitu viwili vinampa ugumu sana Saidi wa kushambulia. Hiyo southpaw ya Amani, lakini pia urefu wa Amani.
Yani amepata shida mara mbili. Kwa hiyo yani ni mchezaji mzuri, lakini namna ya kutumia ile opportunity ya kuingia kwa kumshambulia Amani ndio imekosekana. Yani ile maarifa kwamba afanye hivi afanye hivi ndio yamekosekana. Kwa hiyo yani ni vitu vidogo tu.
Na kama Amani saizi ni kama ameacha hata kuhofia, anaona kabisa huyu ni mimi nina mudu. Ukiangalia gari yake iko chini, namna ambavyo anaenda anavyomfuata ni kama hakuna shida yoyote ile.
Yeah.
Ni pambano bila shaka yoyote ambayo kwa kwenye round hizi nne za kipekee. Angalia namna ambavyo alikuwa na spidi kali sana, amemkwepa akienda nayo, akatengeneza engo na pambano
Wow.
Pambano limemalizika.
likiwa limekamilika. Pambano limekamilika, pambano ya raundi nne, Amani Suleiman dhidi ya Said Saidy Koko Mwitukani kutoka pale Tanga.
Pambano limemalizika kati ya red
Wow.
Bila shaka imekuwa ni challenge kubwa.
corner Amani Selemani, blue corner Said Said.
Tazama ambavyo Amani Suleiman anafurahi, bila shaka anaona ametimiza kile ambacho alikuwa anakihitaji, kile ambacho alikisema kwenye face off.
Naam.
Mashabiki wake wanafurahia. Nini ambacho unaweza kukisema Leila kwenye pambano hili?
Of course ni pambano moja zuri sana. Yani katimiza ule usemi wako alikuwa anasema ngumi ladha, ametimiza. Lakini pia ni msifu sana Saidi kwa sababu amekutana na mpinzani mwenye power, amekutana na mpinzani ambaye mwenye akili nyingi, anapiga ngumi za spidi sana, lakini ameweza kumvumilia, ameweza kumudu, ameweza kusimama naye mpaka mwisho wa raundi. Kwa hiyo hichi ni kitu pekee ambacho Saidi inapaswa ajivunie kwa sababu huwezi ukawa mkali bila kupigana na wakali.
Wakati tunangojea matokeo, John Chua pamoja na Jamal Kunoga.
Amani huenda akawa hana jina kubwa, lakini ni mchezaji mzuri sana na nina imani hapo mbele.
Jaji namba 1 kutokea red corner ametoa 40, blue corner ametoa 36. Jaji namba 2 red corner ametoa 40, blue corner ametoa 36. Jaji namba 3 red corner ametoa 40, huku blue corner akitoa 36. Kwa matokeo hayo basi, kwa matokeo ya unanimous decision, mshindi ni kutokea red corner Canelo wa Bongo Amani Selemani.
Hakika amefail kwa kile ambacho amekionyesha Amani Suleiman. Majaji wote wakiwa wameanguka upande wake, na Koko Mwitu analia, anamwaga machozi kwa ukaribu, anaona kwamba la, nilipanga kutoka Tanga kuja hapa kuja kuonesha makali, lakini leo haijawa siku yangu nzuri. Anahuzunika, anasikitika kwa asilimia kubwa sana. Koko Mwitu analalamika, angalia hapo machozi ya mwanaume ambaye ameanguka uchebe kama huo. Hakika